Okay, welcome once again ndani ya Kasi Media na hii ni Kasi Trending Stories inaoleta kwenu nami German the Lioness Voice. E bwana, siku ya leo ndani ya Kasi Trending Table nina story kuhusiana na msanii wa muziki ambaye anajulikana kwa jina la Burna Boy ambaye ameweza kutangaza rasmi kuachia albamu yake ya sita baada ya kupata mafanikio makubwa katika albamu yake ya tano ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Twice as Tall ambayo ilitoka mwaka 2020. Kwa mwaka huu bwana, tunaenda kuipata albamu ya sita, na ikumbuke kwamba Burna Boy ni mmoja kati ya wasanii ambao ni mafanikio makubwa sana na ni mmoja kati ya msanii wa Kiafrika ambaye ameweza kushinda tuzo nyingi sana za Grammy. Pia Burna Boy yuko nchini Marekani katika ile tour yake ambayo inajulikana kwa jina la Space Drift, ambayo hii itafanyika huko, na kwenye ukumbi ambao watafanya ni ukumbi unaitwa Square Garden, ambao huu unaingiza watu 20,000, na huyu atakuwa ni Mwafrika wa kwanza kufanya show katika ukumbi huo akisimama mwenyewe. Nikizungumzia, nikirudia na kusema kwamba atafanya show hiyo ambayo itakuwa ni April 28, umeona, huko nchini Marekani, New York City, katika ukumbi wa Square Garden, ambayo ukumbi huu unachukua watu 20,000, na atakuwa ni Mwafrika wa kwanza, yani Mwafrika wa kwanza kutumia ukumbi huo bila kumtegemea mtu yoyote kutoka au msanii yoyote kutoka nchini Marekani. Kwa hiyo ndio story ambayo niweza kuwa nayo siku ya leo ndani ya Kasi Trending Stories. I do go by the name German Lioness Voice, the only girl with one unique voice and heavy voice. So nikwambie tu shukran sana kwa kuweza kuwa nami from the beginning until the end. Nikwambie usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Weka subscription, bonyeza alama ya kengele pale ili uweze kupata notification ya kila kinachojiri ndani ya Kasi Media. This is me, German the Lioness Voice. Niseme asante and I love you. Stay blessed.